Ile kupunguza taharuki. Kupunguza taharuki kwa maana ya ule tu mlolongo wa kisheria wa kifungu cha 16 na cha 17 cha sheria hii ya haki, kinga na madaraka ya Bunge, cha jinsi ya kuita mashahidi na jinsi ya kumuomba spika kutoa hati ya kukamatwa, sababu sio kila mtu anafahamu sheria. Mtu mwingine akisikia Jerry Silaa kukamatwa, ndugu ametaharuki. Na katika misingi hiyo ya siri, toka jana tangazo litoke mpaka leo asubuhi sijapokea simu ya ndugu yoyote. Kwa ndugu nao wanapata tabu, labda amekamatwa, labda yuko polisi. Kikubwa tuna nyinyi niwashukuru kuonyesha Watanzania kwamba niko huru, niko bungeni, mimi ni mheshimiwa mbunge, nina kinga, niko kwenye eneo la bunge. Nimefika hapa asubuhi, nimefanya shughuli zangu nyingine za kamati, nimeenda pale saa 4, saa 4 kasoro dakika 1 nilikuwa mbele ya kamati. Kuonyesha tu utii wa ile kauli ambayo nimeipata mwenyewe kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu kifungu kile cha 16 cha sheria kinataka niandikiwe summons kwa sababu ya heshima, na sisi ni viongozi tumeaminiwa na wananchi, ni kwa nirudie tena. Masuala yote yanazungumzwa kwenye chumba kile ni ya siri na mwenye mamlaka yake mwenyekiti na mheshimiwa spika. Mimi kubwa tu la kutoa tu hofu wa Tanzania, ndugu jamaa, marafiki wapiga kura wa jimbo la Ukonga kwamba tuko salama. Chombo hiki kimeundwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chombo hiki kinawakilisha Watanzania na yote yanayofanyika ni kwa mujibu wa sheria na kanuni za kudumu za Bunge, na naamini atakwenda vizuri.